Kwenye kambi za wanajeshi, nyimbo na mazoezi kama haya huwa ndiyo hali ya kawaida, kila mwanajeshi akichangamsha misuli kuwa tayari pindi tu adui anapozuka. Ila sasa kimya kimeshamiri. Huku taifa likipambana na virusi vya corona, ulinzi wa taifa pia haujasazwa. Adui asiyeonekana wala asiye na silaha, lakini anaogofya, ameingia kambini kimya kimya, na sasa kimya ndiyo kimetanda. Sehemu inayolindwa zaidi nchini, virusi vya corona vimepenya, visiogope hata silaha zilizoko katika kambi ya Embakasi na ile ya Kahawa Garisson. Duru za kuaminika zinaarifu kwamba kambi hii ya Embakasi imenakili visa kadhaa vya virusi vya corona juma hili, hali iliyosababisha uamuzi wa kuifunga kambi hii kuafikiwa. Hapa hakuna yeyote anayeingia na kutoka, kwani wameweka hata kituo cha karantini ndani. Ila kwa wale wanaobainika kuwa na virusi vya corona, basi hupelekwa katika kambi ya Kabete ambayo imekuwa kituo chao cha matibabu. Katika kambi hiyo ya Kabete, runinga ya Citizen imebaini kwamba wanajeshi 80 wameambukizwa virusi vya corona na jana mmoja aliaga dunia. Kambi ya Kahawa Garisson ambayo iko katika eneo lenye idadi kubwa ya watu ilifungwa pindi tu visa vya corona vilianza kuenea nchini. Hii kwa sababu wanajeshi wengi huishi nje ya kambi hiyo, kufanya biashara zao katika maeneo karibu kama vile Kahawa Wendani na Githurai, ama hata kununua bidhaa muhimu katika soko la Githurai, na hofu ya kuandamana na virusi hivyo ikapanda. Miongoni mwa taratibu zilizochukuliwa ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona miongoni mwa wanajeshi ni kwamba wanajeshi wote ambao walikuwa katika likizo ya kikazi wasalie nyumbani kwa lazima. Wale wanaoishi ndani ya kambi hawaruhusiwi kuingia wala kutoka, na kwa sasa wanalazimika kutafuta bidhaa zao ndani ya maduka ya Afco pekee, na hata mazoezi yamepigwa marufuku. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.